Ya kutembelea miradi yetu ni kukagua utekelezaji ili kuangalia tumefikia wapi, kuna changamoto gani ambazo zimejitokeza kwenye utekelezaji wa miradi hii na maagizo ambayo tutatoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati. Kama tunavyojua, serikali imetumia hela nyingi sana kwa ajili ya kuleta miradi hii, na sisi kama REA tumejitahidi tunakuleta umeme mpaka kwenye pampu hii ya maji. Kwa hiyo tunategemea kwamba muda sio mrefu maji yataanza kupatikana, na ndiyo njia mojawapo ya kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye mradi huu umeme umeshafika, lakini kwa upande wa RUWASA kwa maana usambazaji wa maji bado. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba lile lengo letu la kuhakikisha kwamba umeme unachangia kwenye upatikanaji wa maji linakuwa limechelewa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tungependekeza kwamba wenzetu wa RUWASA wajitahidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile lengo letu la kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi ambayo ni moja wapo ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inakamilika kwa wakati. Sisi tulimaliza ziara yetu hizo, tutatoa taarifa kwa vyombo husika ikiwa ni pamoja na wenzetu wa RUWASA ili tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kama timu moja ili kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kutoa huduma kwa wananchi yanafikiwa kwa wakati. Kwa hiyo taarifa hizi zitawafikia, lakini pia tutaandaa ripoti maalum inaonyesha changamoto tulizokutana nazo na mapendekezo ya jinsi ya kutatua hizo changamoto ili mwisho wa siku hizi fedha nyingi ambazo serikali inaweka kwenye miradi yetu ziweze kufikia malengo yake ambayo yalikusudiwa tangu awali. Na tungependa pia kutoa ombi kwenu, hasa viongozi wetu kwenye maeneo ambayo tumetembelea, kulinda miradi, kwa sababu kama nilivyosema pale awali ni hela nyingi zimetumika. Miradi ya umeme na miradi ya maji inatakiwa ilindwe ili tuhakikishe kwamba lile lengo lake la kuleta kwenye maeneo haya linafikiwa. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane na wananchi pamoja na viongozi wetu kuhamasisha ulinzi na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi.
Miradi hii kwanza niseme kwamba ni gharama kubwa sana inatumika kuleta miradi hapa. Inatoka serikalini. Lakini pia mradi unapofika hapa huwa tunahamasisha uwashwe haraka sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusubiri. Hizi transformer zimefika hapa zinaunguruma, hazina mteja, maana yake ni hasara yani. Sasa sisi huwa tuna utaratibu ambao ni wa haraka sana kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo tunalenga. Tunapokuwa tunashirikiana na taasisi nyingine tofauti na REA, basi ni vyema na wao wakakope na spidi yetu sisi. Wenzetu wamechelewa, kuna changamoto za wakandarasi wao, lakini sasa inasababisha wananchi wanachelewa kupata huduma. Ukiangalia hapa sisi kwa tumeplan leo tuje tukague maji yanatoka. Na ndio maana bodi kuja huku, bodi waiji kukagua miradi mara kwa mara. Wanakuja maeneo ambayo tayari kazi ishafanyika, lakini pia wananchi wanapata huduma. Sasa tumefika hapa, miradi yetu iko tayari, transformer iko imewashwa, lakini pampu za maji hazijakaa sawa, miundombinu ya mabomba haijakaa sawa, kisima kijajengwa. Kwa hiyo maana yake wananchi watakaa na huu umeme hapa, wanauangalia tu, hawezi kuutumia. Kuna maeneo mengine mengi ambayo wanahitaji umeme huu. Pengine tungepeleka kule wangetumia kwa haraka zaidi. Sasa mimi ni wasii wenzetu wa RUWASA na kama alivyosema mkurugenzi hapa, tutawasiliana nao waweze kuharakisha upande wao ili wananchi wapate umeme. Kwa hiyo miradi hii inamlenga kwenda kupunguza, kuna kampeni ya mama unasikia kumtoa mwanamke ndoa. Mkandarasi ambaye anajenga umeme kwa eneo hili anaitwa Sajincom. Tulimpa kilomita 1 mwanzo, lakini kutokana na maombi yao waheshimiwa madiwani na wenye viti tumemuongeza kilomita 2 nyingine. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye anahitaji umeme ataupata. Rai yetu ni kwamba diwani na wenye viti muhamasishe wananchi waunge umeme. Tumepita maeneo mengi umeme umefika, watu hawajaunga bado. Kwa hiyo wanaomba chakula tunawekea mezani, afu wakati wa kula hawali. Na ndicho ambacho kinatokea hata kwenye mapampu ya maji haya. Wakati mnaomba tunapata pressure kubwa sana. Tumeleta hapa hawako tayari. Kwa hiyo bana, ndugu zangu viongozi, muhamasishe wananchi wenu waunge, walipie shilingi 27,000 tu. Waunganishe na umeme ili na sisi tupate hamasa kuleta umeme mwingine mwingi zaidi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Emmanuel Madali, ni diwani wa kata hii ya Handali. Kiukweli nianze kwa kuishukuru serikali kwa ajili ya kutuletea huu mradi wa maji, lakini pia nishukuru REA kwa ajili ya kutuletea umeme kwenye kisima chetu. Kiukweli huyu mkandarasi pamoja na RUWASA ndo kuna kikwazo cha kutukwamisha sisi. Tukienda tunatafuta majibu kutoka RUWASA, jibu tunalopewa kwamba tunashughulikia, tutawapeni majibu, lakini nachukua muda mrefu hatujapata majibu. Mpaka leo hatujui ni lini atakuja huyu mkandarasi kwa ajili ya kutuambia tunashughulikia, atakuja, tunashughulikia, atakuja. Mpaka leo tulipo hapa hatujajua atakuja lini. Mimi nadhani kama diwani nitarudi tena ofisini RUWASA ili kupata majibu ya kujiridhisha na niulize swali hilo, tunafanyaje kama mkandarasi ataondoka. Lakini nitarudi RUWASA ili nihamasishe na kupata majibu halisi, tuje tuambie wananchi.
Nini wito wako kwa watendaji wa serikali ambao wanaokwamisha taasisi zingine kumaliza miradi ambao wanapangiwa?
Kiukweli wito wangu watumishi wa serikali, hebu wajitahidi kuwabananisha au kutafuta wakandarasi ambao wako makini na kazi zao. Wakati mwingine wakandarasi wanakuja kwa ajili labda ya kujuana, huenda kuna kitu fulani, lakini mkandarasi anapotoka hata hashughulikiwi. Kwa hiyo nafikiri wawe makini kwenye kutuletea hawa wakandarasi.
Jina naitwa Samuel Masito Mogosho, mwananchi wa kijiji cha Handali. Kwanza nachukua nafasi ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kuweza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kutawanya umeme vijijini. Umeme tumefurahi sana umeme kwa sababu moja, umeme unatusaidia masuala ya mwanga, masuala ya kiusalama, lakini ya miundombinu. Basi niwashukuru sana REA, wamejitahidi sana kwa sababu takriban kwenye kijiji changu ni vitongoji tu vitatu ambavyo bado havina umeme, lakini vyote vitongoji 10 vina umeme. Na ni mimi niseme labda ni kuongea na wananchi wangu waweze kuvuta kama injinia wa umeme wa REA alivyosema kwamba wananchi wavuta umeme ili na wengine wafanye nini, wavutike kuwaletea wengine kwenye nguzo, kuongeza vile vitongoji. Kwa hiyo tutaendelea kuwasihi wananchi ili nao waongeze juhudi ili umeme huu kama unajiendesha kibiashara basi na nao walizike kupata umeme.